Kumekucha na maneno ya Mtakatifu Bernardo ya kutafakarisha katika siku mpya ya leo, akisema kuna watu wanatamani kupata elimu kwa udadisi tu, na hii ni aibu. Na kuna watu wanatamani kujua ili waonekane na watu kuwa wanajua, na huu ni ubatili na aibu pia. Na tena kuna watu wanaotamani kupata elimu ili wapate fedha, hii pia ni aibu na ni ubinafsi. Lakini wapo pia wanaotamani kuwa na elimu ili kuwainua watu wengine, yaani kuokoa roho za watu, na huu ni upendo. Wapo wengine wanaotamani ujuzi na maarifa ili wakuwe katika fadhila, na hii ni hekima. Kati ya watu hawa wote ni hao wawili wa mwisho tu wanaotamani elimu kwa usahihi. Tarehe 15 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Alberto Mkuu, askofu na mwalimu wa kanisa. Alberto alizaliwa mwaka 1200 kusini mwa Ujerumani katika familia bora. Baba yake alikuwa ofisa jeshini katika kambi ya Suabia. Tangu utoto wake alipata elimu bora. Kwanza alisoma kule Padua, Italia, katika shule ya watawa wa Mtakatifu Dominiko, halafu akasoma mjini Paris, Ufaransa. Ingawa mjomba wake alitaka kumzuia, Alberto alijiunga utawa wa Dominikano. Ndugu zake walipotaka kumchukua kwa nguvu, wakuu na walezi wake walimhamisha mbali nao. Akiwa utawani, aliwashinda wenzake kwa akili, moyo wa ibada na sala, na kwa kufuata kanuni zote za kitawa. Alikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria, akiwaka mapendo kwa wokovu wa roho za watu. Kwa sababu ya akili zake nyingi na elimu ya juu aliyokuwa nayo, alitumwa kufundisha katika vyuo vikuu maarufu vya wakati wake, hasa kile cha mji wa Koloni Ujerumani na cha Paris nchini Ufaransa. Alimfundisha Mtakatifu Toma wa Aquino na aliweza kutambua uwezo wake mkubwa wa kiakili. Alberto alijipatia sifa nyingi kutokana na kipaji chake cha akili nyingi. Mafundisho yake yalienea katika vyuo vikuu vya wakati wake. Watu wengi walikuja kusikiliza mafundisho yake, hata kumbi za mihadhara hazikuweza kuwapokea wanafunzi wote, hata ikabidi awe anawafundisha nje uwanjani. Alberto alikuwa mtaalamu wa teolojia na wa mafunzo mengine ya sayansi na falsafa. Aliandika vitabu vingi juu ya masuala ya teolojia na ya Biblia. Alijulikana sana hata watu walimuita mkuu na daktari wa ulimwengu. Kwa kuwa katika ujuzi na maarifa yake alikuwa mtu wa ajabu, hata akiitwa muujiza wa karne yetu. Kwa jinsi alivyokuwa mjuzi na mwenye maarifa ya mambo yote. Alikuwa mjuzi katika elimu ya sayansi, jiografia, hesabu, hali ya hewa, fizikia, kemia, kilimo, madini, elimu, viumbe, elimu ya afya, saikolojia, falsafa na teolojia. Lakini alikuwa hasa mtaalamu wa teolojia. Mnamo mwaka 1254 alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Wadominikani kule Ujerumani, lakini baada ya miaka miwili alijiuzuru na kurudi kufundisha. Mwaka 1260 aliteuliwa kuwa mshauri wa Papa katika mambo ya teolojia. Akiwa kule Roma, akawa akihubiri kule mjini Roma, na baadaye akateuliwa kuwa askofu wa Regensburg, Ujerumani. Alikuwa jasiri katika kuwapatanisha wabishi na kutoa mashauri mema, lakini baada ya miaka miwili Alipata changamoto nyingi sana hata akaomba kujiuzulu. Akarudi tena mjini Koloni kwa kazi ya kufundisha. Na toka mwaka 1263 hadi 1264 akateuliwa kuwa mwakilishi wa Papa Albano wa nne wa kuhubiri vita vitakatifu nchini Ujerumani na Bohemia. Wakati akishiriki mtaguso wa Lyon mwaka 1274, alipata taarifa kuwa mwanafunzi wake Toma wa Aquino amefariki. Hivyo Alberto akarudi Ufaransa kutetea kazi alizoacha Mtakatifu Toma wa Aquino ambazo zilikuwa zimekatazwa kufundishwa katika chuo kikuu cha Paris. Alikuwa mtetezi mkubwa wa teolojia ya Mtakatifu Toma wa Aquino, hasa katika swala la sayansi na imani, ya kuwa pande hizi mbili ni sawa na sarafu moja. Alberto Mkuu alitunga nyimbo za kuabudu Ekaristi Takatifu. Pamoja na elimu yake yote, alibakia kuwa mtu mnyenyekevu, mwenye imani thabiti na aliyependa kuwahudumia maskini na wanyonge. Alifariki tarehe 15 Novemba mwaka 1280. Alitajwa kuwa mwenye heri mwaka 1622 na Papa Gregory wa 15 na kutangazwa kuwa mtakatifu, mwalimu wa kanisa na somo wa wanafunzi wa sayansi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1931 na Papa Pio wa 11. E Mtakatifu Alberto Mkuu, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.